Taarifa ambayo tetesi bado hazijawa rasmi, lakini kwa mujibu wa watu wanavyozungumza, Ali Shaban Kamwe afisa habari wa Young African kufungiwa miaka 2.
Ndio. Binafsi nimefurahi.
Eh?
Rabbek. Nimemisi sana mambo 10.
Ah, uchambuzi wetu kipindi kile wanasema alikuwa haipo timamu watu.
Uko sahihi. Rabbek. Kaa kwenye kodi.
Kwamba atarudi kwenye uchambuzi.
Kwa sababu mimi ninachokijua sio kwamba unajua unafiki sio mzuri. Yaani mimi eti saizi naweza kusema unajua wamsami nani? Yaani mbona maneno yashaongeleka kwamba yani kuna statement, kuna mistari ambayo ishakamilika ishakuwa bolded kwamba adui yako muombe njaa.
Sasa
Mimi leo hii hata niende nikamwambie kwamba mwanangu mimi naomba Mungu akujalie, ni uongo. Nimefurahi roho kwatu. Na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba sio kwamba eti akikosa hiyo kazi ndo atakuwa hali. Najua atakula. Ila mimi tu roho yangu itakuwa na mambo yake yataenda.
Na mambo yake yataenda.
Kwa hiyo ila mimi tu roho yangu imefurahi tu kwamba
Lakini nilichogundua wewe ni shabiki yake katika mambo 10.
kwenye mambo 10 mimi ni shabiki yake mzuri. Hasa akiwa anaizungumzia Simba.
Alikuwa anaizungumzia
Anazungumzia vizuri sana.
siku hizi sijui imekuwa.
Simba basi tu njaa yule inamsumbua. Yule ni Simba kabisa.
Naye shabiki wa Simba
Tulikuwa naye yule Simba piu basi tu njaa hizi.
kama baba yake.
Kwa ndio hivyo. Mimi nimefurahi na kikubwa bwana niipongeze sana Simba na uongozi wake, hasa tajiri Mohamed Dewji na kamati yake yote ya bodi ya ligi, kwa sababu bwana ndugu yangu kuna maamuzi ukiyafanya sometimes unaonekana you are serious. Yaani wewe ni mwanamme. Yaani pale huwezi kukurupuka tu mwehu mwehu. Mimi nipongeze sana Simba. Ni sometimes lazima uonyeshe kwamba baba upo.
Kumbe mimi ni mtu.
Yaani lazima uonyeshe kwamba baba upo. Jifunze kusema hapana. Yaani sio kila kitu ndio ndio tu. Yaani kuna jifunze kusema hapana. Na Simba imeonyesha mfano. Na tumeutikisha mji, tumeukamata.
Leo Instagram ni nyinyi tu.
Tumeikamata sisi tu. Yaani mimi hata nikiposti kucha inaenda.
Sasa
Tumekamata mji Simba hiyo.
Laxy, huruma una?
Mo kachafukwa.
Huruma una kwa wawekezaji, mashabiki ambao wametoka mikoani kwa ajili ya kuja kuiona dabi, na kuna wengine nje kabisa Tanzania.
Mo kachafukwa. Sisi nilikwambia mara kwanza koleka kikozile kwa kunguna ngo. Yaani Simba hatuna shida na mechi kabisa. Shida yetu ni kwamba kanuni ifuatwe.
Au mlichungulia mechi?
Hivi hebu wewe nikuulize kwanza wewe tu, wewe si presenter. Hivi wewe unahisi kwamba sisi tusingeenda kufanya mazoezi ya mwisho, unahisi wangetuambiaje? Unahisi tusingechukuliwa hatua?
Lakini hata nakumbuka mzunguko wa kwanza mlifungwa goli 1 bila la Kijili, Yanga hawakufanya mazoezi ya mwisho.
Walichukuliwa hatua.
Kweli?
Hawakuingilia kwenye mlango stahiki, walichukuliwa hatua. Si umeelewa? Ambacho hawajachukuliwa hatua walipokataa ile mechi ambayo waliahirishwa muda saa 11 waje, wakaambiwa mechi ni saa 1, wakagoma, ile ndio iliisha hivyo hivyo.
Ilikuja saa 11 wao.
Walikuja saa 11 wakaondoka, hajafanywa chochote. Kwa sababu wao si ndo wenye bodi.
Kuna ila relax, usinigombanishe na watu.
Bodi yao watafanyaje?
Usinigomba
Mimi nisikilize. Bodi ni ya kwao. Yanga bodi ni ya kwao. Kwa sababu gani? Kama bodi sio ya kwa mtu hawezi kufanya fujo nyumbani kwako kama wewe haupo bwana. Yaani lazima kuna maelekezo atakuwa akapewa. Hivi mimi nikuulize swali, mwenye haki ya kusema Yanga iende uwanjani au isiende uwanjani ni nani? Au Simba iende uwanjani au isiende uwanjani ni nani?
Bodi ya ligi.
Mimi naweza nikatoka tu hapa na nywele zangu zilizochanganyikiwa nikamwambia Yanga msiingie uwanjani. Kuna watu ambao tayari hao wako accessed kwamba wani wao wakisema hivyo wanafanya.
Haiwezekani.
Sasa hivi mtu mwingine awastopishe na wao eti wakili kwamba okay fine, sawa tumestopishwa. Hivi inawezekanaje?
Haiwezekani.
Yaani how come wanapata wapi uto, sauti au mamlaka ya kuistopisha Yanga getini kwenye mechi ambayo kuna TFF, kuna bodi ya ligi, kuna serikali?
Kuna bodi ya ligi. Kwa hapo kuna kitu hakiko sawa. Ila masuala au ya bodi ya tuachie wao.
Bodi ni ya kwao. Bodi ya kwao.
Tuachie.
Ndio walijua anachokifanya wale. Haja kurupuka wale walikaa wakajua kabisa, wakachora mchoro, walijua bodi ni ya kwao.
Lakini kama tunasema timu mlichungulia mkaona mnakufa chuma nyingi ndio maana mkafanya hayo yote.
Ndo angeturuhusu watupige nyingi kama wana maviaya. Ndo angeturuhusu.
Mmefungwa mara 4 mfululizo Laxy.
Tuliwafunga mara 4 mfululizo, siku 10 toa 7 3 bila.
Lakini
Yaani shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Wametufunga mara 4 na sisi tuliwafunga mara 4.
lakini nyinyi kwa sasa hivi
Tunaweza tukahesabu idadi ya magoli tuliwafunga na idadi katika hizo mara 4 kuliko za kwao. Sasa shida iko wapi?
Laxy
Tuna kipolo leo tungewabomoa, tuna kipolo tungekaa pale juu, shughuli inaisha.
cha Dodoma Jiji
Ilikuwa wali nazi mapema tu, sema ndio hivyo tu, marehemu kapiga chafi.
kwamba wameona hawa Simba walivyosajili vitoto kama hivi.
Vitoto gani?
Pale mtoto nani?
Si vya kwenu.
Yule Mchasambi anacheza mpira utafikiri labda atafuta sifa.
Ndio maana anajiweka.
Anajiweka wapi? Ile alipiga yule mipira alikashapiga Sergio Ramos, kashapiga Sergio Busquets, kashapiga nani kama unajua Patrice Evra. Tena zamani Simba alishawahi kupiga Juma Jabu, sema sasa hizo uliwahi kuzaliwa 2003 2004.
Simjui Juma Jabu.
Umjui Juma Jabu kina Kuleshi funguo wajue Simba bado bana. Simba ya saa hizo. Kwa hiyo ukijua mpira unajua tu vitu vya kawaida. Kuna golikipa huyo alipiga chenga akachukua kaenda akafunga mwenyewe golini kwake. Sasa Mbusele Chasambi kapiga mbali.
Hiyo Ulaya huko niliiona hivi.
Wanakojua mpira tena. Wale watoto wadogo walikuwa wanakuja kwa sababu lile kosi kwanza tulikuwa tunawachanganya tu wa Kamala leo ilikuwa anzi Kamala leo.
Itakuwa leo. Leo kwanza Salim
Leo ilikuwa na Anzali Salim, huku pembeni alikuwa anakuja Kapombe, Shabalala, Hamza.
Kibu.
Alikuwa anzi nani yule kama tulivyokuambia?
Nani? Shemalon.
Anzi Chemaloni. Tuna kuliko za kwao. Sasa shida iko wapi?
Taxi.
Tuna kipolo, leo tungewabomoa, tuna kipolo tungekaa pale juu, shughuli inaisha.
Cha Dodoma Jiji.
Ilikuwa wali nazi mapema tu, sema ndio hivyo tu, marehemu kapiga chafi.
Kwamba wameona hawa Simba walivyosajili vitoto kama hivi.
Vitoto gani? Pale mtoto nani?
Si vya kwenu.
Yule Mchasambi anacheza mpira utafikiri labda atafuta sifa.
Ndio maana anajiweka.
Anajiweka wapi? Ile alipiga yule mipira alikashapiga Sergio Ramos, kashapiga Sergio Busquets, kashapiga nani kama unajua Patrice Evra. Tena zamani Simba alishawahi kupiga Juma Jabu, sema sasa hizo uliwahi kuzaliwa 2003 2004.
Simjui Juma Jabu.
Umjui Juma Jabu kina Kuleshi funguo wajue Simba bado bana. Simba ya saa hizo. Kwa hiyo ukijua mpira unajua tu vitu vya kawaida. Kuna golikipa huyo alipiga chenga akachukua kaenda akafunga mwenyewe golini kwake. Sasa Mbusele Chasambi kapiga mbali.
Hiyo Ulaya huko niliiona hivi.
Wanakojua mpira tena. Wale watoto wadogo walikuwa wanakuja kwa sababu lile kosi kwanza tulikuwa tunawachanganya tu wa Kamala leo ilikuwa anzi Kamala leo.
Itakuwa leo. Leo kwanza Salim
Leo ilikuwa na Anzali Salim, huku pembeni alikuwa anakuja Kapombe, Shabalala, Hamza.
Kibu.
Alikuwa anzi nani yule kama tulivyokuambia?
Nani? Shemalon.
Anzi Chemaloni. Tuna vitu wewe, ile ilikuwa ni kodi. Tuliwachekecha kidogo tu akaingia kwenye mfumo. Ilikuwa nakula nane wale. Mvua unaiona hii?
Nimeiona.
Sasa
Kwani lakini mvua hainyeshi taifa hii.
ainyesha wapi?
Taifa.
Mvua ilikuwa hata ikinyesha kembe mkumbi tununguo. Uhakika yani ionekane tu mvua. Basi.
Kila la heri lako.
Uhakika na niwaambie tu, narudia. Hatutaki swala sijui tunafanya uchunguzi, sijui tumesogeza mechi mbele, hatutaki. Simba tunachotaka adhabu tuone wamepewa. Yaani wasije kutudanganya danganya, sio sijui tumetoa muda. Sisi hata kama wakigairisha, wakija akipanga tena tarehe, kama uamuzi haujafanywa, kama adhabu uto hajapewa, ujue hiyo mechi haitachezwa.
Amcheze tena.
Hata iwe kesho, hata iwe mwakani. Wakisema kwamba oh sijui tumeahirisha mechi itacheza, tupo kwenye uchunguzi, mpaka uchunguzi ukamilike. Hata ukikamilika mwakani.